Ni kilele cha mafunzo ya siku 10 ya utengenezaji wa majiko na sufuria za kisasa zenye kutumia nishati safi ya kupikia yaliyofanyika katika kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CARMATEC mkoani Arusha. Mafunzo haya yamejumuisha maafisa 7 kutoka magereza mbalimbali nchini, ikiwa lengo ni kuongeza mwamko wa matumizi ya nishati safi na kumaliza kabisa matumizi ya nishati ya kuni na mkaa kwenye uendeshaji wa shughuli za magereza hayo.
Mimi niliwahi kuwa mkuu wa gereza moja Tanga pale, tulikuwa tunaenda tunakata kuni, lori ile tunajaza kuni, ikija inatumika siku hizi mbili, na ni kila, yani sasa fikiria kila baada ya siku mbili lori lililojaza kuni linaisha. Sasa hivi ukiingia magereza yetu yote Tanzania bara, yani ni tunatumia nishati safi, na sio majiko tu, na pia mazingira ya jiko safi, yani nishati safi, hakuna moshi, hakuna nini. Kwa hiyo yani wafungwa wanafurahi sasa hivi, na baki ile manishati chafu haya yalikuwa yanasaidia, yanapelekea hata wafungwa kupata matatizo ya macho, matatizo ya nani, wengine wanapata ugonjwa wa kupumua, TB. Lakini sasa hivi hiyo imekuwa ni historia. Kwa kweli mimi nampongeza sana Madam Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnajua ni ndio champion wa nishati safi ya Afrika, bara la Afrika, Na nadhani hata duniani. Kwa hiyo huyu mama kwa kweli amekuja sisi kama magereza, amekuja kutuletea mapinduzi makubwa sana. Mapinduzi makubwa sana.
Akimwakilisha mkuu wa jeshi la magereza nchini katika hafla hiyo, kamishna msaidizi mwandamizi Masawe ameeleza malengo ya jeshi hilo kupeleka maafisa wake katika kituo cha CARMATEC ni ili kupata ujuzi utakaosaidia maafisa wengine pamoja na wafungwa magerezani ili kwa pamoja kufanikisha ajenda ya matumizi ya nishati safi katika kupikia.
Lakini lengo kubwa pia la hawa wahitimu wetu ambao wamefuzu leo, wakirudi magerezani na kwenda kuwa walimu, watawafundisha askari wengine. So sisi tunao mafundi wengi, lakini hawa wachache wamekuja kujenga uwezo kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wengine. Kwa hiyo watawafundisha watumishi wa jeshi la magereza, lakini pia ni walimu watawafundisha wafungwa waliopo magerezani, ili wafungwa hawa wakitoka magerezani basi watoke na ujuzi, kwa maana ya kwamba wanaweza wao pia watakuwa na uwezo wa kutengeneza majiko ambayo watakuwa ni kibiashara, lakini pia wataondoka na ile notion ya kwamba sasa hivi tumeondokana na matumizi ya nishati chafu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa CARMATEC ndugu Boniface Chatila anasihi kudumu kwa mashirikiano baina ya kituo hicho na jeshi la magereza ili kuhakikisha utimilifu wa azma ya serikali ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tunaomba ushirikiano na magereza uendelee. Ushirikiano na taasisi ambazo pia mko attached nazo ninyi wenzetu, basi uwepo. Sisi tuko tayari kutengeneza haya magesi kwa kuzingatia mahitaji ya wateja wetu. Inaweza kuwa ni taasisi ama pia mtu binafsi.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameeleza kuwa elimu na ujuzi huo utasaidia kuongeza thamani kwa wafungwa magerezani na kuona haja ya kubadili mustakabali wa maisha yao mara baada ya kumaliza kutumikia vifungo vyao.
Tunashukuru uongozi wa CARMATEC kwa mambo ambayo tumejifunza, ambao sisi tukirudi kwenye vituo vyetu tutakwenda kuwafunza wale wanafunzi wetu ambao ni wafungwa ambao walikuwa wako magerezani. Tutawafundisha kazi mbalimbali ambazo tumejifunza huku ili wakitoka wawe watendaji wazuri hata huko nje, waachane na mambo ya uhalifu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wetu, uongozi wa CARMATEC na jeshi la magereza lilotuleta mahali hapa.
Mafunzo yameenda vizuri na tumebadilishana ujuzi. Kuna vitu tumeviongeza kutoka hapa CARMATEC na tunaenda kufanyia kazi. Amini tutaenda kuwa mabalozi wazuri na watendaji wazuri huko kwenye taasisi zetu.
Kutoka hapa katika ofisi za kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CARMATEC mkoani Arusha, Msagati Julius, EATV.